Swali moja kwa Tanzania kwa Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni kwamba je, atamuoa Tanasha Donna au hatamuoa? Na kama atamuoa, je, ni lini ambapo atamuoa Tanasha Donna? Siku zimeenda, miaka imekatika, sote tunajua kwamba Diamond Platnumz alishagawahi kuwa na mahusiano na watu tofauti tofauti hapo nyuma. Kwa mfano, Zarina Hassan ni mwanamke ambaye wa kwanza kabisa ambaye alizaa naye watoto wawili na aliplani kabisa kumwoa, na ndoa yao ilitangazwa na Watanzania wakawekewa attention ya hatari kwamba design kama hiyo ndoa imekaribia, lakini hadi sasa hivi wameshaachana na kila mmoja yupo na maisha yake. Kwa Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye walishazaa na mtoto lakini bado hakupata nafasi ya kuolewa. Tanasha Donna ni mwanamke ambaye kwa sasa hivi uko naye katika mahusiano ya kimapenzi, lakini design kama ndoa yao haitaki kueleweka kwamba ni lini. Wengi tunasubiria tu 40 ya mtoto, lakini design kuhusiana na swala la ndoa hawataki kuliongelea kabisa, au sio? Sasa sote tunajua kwamba juzi juzi hapa Diamond Platnumz alikuwa katika Wasafi TV akifanyiwa interview, na moja kati ya swali ambalo aliulizwa ni kwamba Watanzania wanataka kujua bwana kwamba je, utamuoa Tanasha Donna au hautamuoa? Na aliweza kujibia hilo swali kupitia mgongo wa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo alisema kwamba Paul Makonda bwana, yeye ni kiongozi wangu, alafu kama ni kiongozi wangu basi amenisii mimi na amenitaka nioe. Sasa ni hivi karibuni tu nitamuoa Tanasha Donna. Kwa hiyo design kama inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz bado hajaweka wazi tarehe, siku au mwaka ambapo atapata kumuoa Tanasha Donna, au sio? Kwa sasa maswali yamekuwa ni mengi sana. Sasa leo katika pitapita zangu bwana, nimekutana tena na ujumbe ambao unaonekana ni wa kushangaza kidogo. Hii taarifa imeonekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, na mimi kazi yangu ni kukusogezea tu wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online. Bwana, inasemekana kwamba Diamond Platnumz ana mwanamke mmoja hivi huko nchini Oman, ambako inasemekana kwamba yule Mwarabu bwana design kama Diamond Platnumz alishampromise vitu vingi sana ikiwemo ndoa. Kwa sasa inasemekana kwamba kwa sasa hivi Mbosso yuko Oman ambapo anapewa kila kitu na ile familia ya yule mwanamke wa Diamond Platnumz. Alafu inasemekana kwamba Mama Dangote huwaga anapokea zawadi nyingi sana pindi msanii yoyote wa WCB atakapokwenda kule Oman. Kwa design kama aga anarudi na micheni, mikufu mbalimbali, mazawadi, mapochopocho ya kila namna, ambapo aga anakuja moja kwa moja kwa Mama Dangote, anatoka katika ile familia ya yule mwanamke wa Diamond Platnumz ambaye yuko Oman. Kwa sasa maswali yakawa mengi sana baada ya Mbosso kuweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba yeye bwana yuko Oman, alafu yuko kwenye familia ya mama mkwe wa Diamond Platnumz. Hapo ndo maswali yakaja, je, kwamba Tanasha Donna ina maana kwao ni Oman, kwao si ni Kenya? Maswali yakakosa majibu na mambo yakaendelea kuwa ni mengi sana. Watanzania bwana wakafekenyua ndo wakapata kujua kwamba kumbe kule Oman bwana kuna mwanamke wa Diamond Platnumz, alafu yule mwanamke design kama kashaidiwa na Diamond Platnumz kwamba ni mwanamke ambaye ataolewa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa Watanzania bado wako katika sintofahamu, je, Tanasha Donna ataolewa na Diamond Platnumz au Tanasha Donna bado atachezewa na Diamond Platnumz alafu mwisho wa siku ataachwa? Hamu kubwa ya Tanzania sasa hivi ni kutaka kujua jina la yule mtoto, wanataka kujua pia sura ya yule mtoto, maana kila kitu kimeonekana ni surprise mpaka siku ya 40 ya mtoto. Lakini swala zima la ndoa design kama Watanzania wamebaki tu kusikilizia, kwa sababu kila watakapouliza basi wanaonekana kabisa kupigwa kalenda. Yani tunakumbuka kabisa kwamba miezi zilizopita hii ndoa ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz design kama ilikuwa imebakiza tu siku tatu iweze kufanyika. Tension kubwa ikatengenezwa kwa Tanzania, lakini baada ya kufika huo muda wakaishia mitini. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana, katika swala zima la ndoa sio wa leo wala sio wa kesho, sio wa kujaji wala sio wa kuuliza kwamba je, lini utaoa bwana, mpaka wenda pale atakapoamua yeye, na kila siku anazidi kupata wanawake wengine. Na kama tunakumbuka kwamba ye mwenyewe kabisa anasemaga kwamba ye ni kijana handsome the true boy. Hivyo sasa wanawake wengi sana wanamshobokea, huenda ndo sababu ambayo inakoswa inamfanya yeye mpaka asipate kuchagua mwanamke sahihi wa kuwa naye. Maswali yamekuwa ni mengi sana kwamba Diamond lini utaoa, lakini sasa hivi design kama inaonekana kabisa kwamba yeye bwana na mwanamke mwingine Omani ambaye ndo yuko katika competition yeye na Tanasha Donna. Kwa hiyo yeyote atakayeonekana kuwa mshindi basi Design kama ndo atakayeolewa. Kwa Watanzania sio tu wajiandae kupokea mwanamke wa Kikenya, lakini pia wakae mkao wa kula kupokea mwanamke wa Uarabuni huko. Si unajua tena mishe kama zile. Kwa design huenda kwa sababu Tanasha Donna ni Mkristo, that's why Diamond Platnumz ameamua kuchukua zake mwanamke Oman, kwa sababu ndo mwanamke ambaye wataendana kidini na vitu kama vile, kwa sababu Tanasha Donna ukimuuliza kuhusiana na swala zima la dini anasema kabisa kwamba yeye hawezi kugeuza, hawezi kubadilisha dini kwa sababu dini si kitu wala si hawezi akaingilia mahusiano yake. Labda sasa Diamond Platnumz ameona aha, kumbe mwanamke ananikazia kuhusiana na kubadilisha dini, kwa akazama zake Uarabuni huko anakwenda kuopoa mwanamke wa Kiarabu bwana. Kwa design kama Watanzania tu wakae mkao wa kula kupokea Mwarabu au kupokea mwanamke kutoka Kenya. Sasa sijui ni kipi ambacho utakipenda. Picha nimezinasa ndo hizo hapo kama unavyoziona, inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz yupo katika mapenzi motomoto na huyo mwanamke wake wa Kiarabu. Wanasema huyo si mpenzi wake kabisa, ambaye design kama kashapromisiwa kuolewa na familia ile inatoa zawadi nyingi sana kama Madangote. Kwa design kama hawa wa mama mkwe, mama mkwe wa Diamond Platnumz, lakini pia mama mkwe wa yule Mwarabu wanaelewana sana na hivyo hutumiana vitu vingi sana. Wanadai kwamba mama Dangote hupata vitu vingi sana kutoka kwa yule mwanamke au kutoka kwa yule mama mkwe wa Diamond Platnumz ambaye ni mtoto mamake mtoto wa kike ambaye yuko Oman huko. Kwa maswali yamekuwa ni mengi sana, gumzo limetokea ndo hivyo, na mimi kazi yangu ni kukusogezea tu bwana kila kitu ambacho unaona kina trend sana na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekuletea. Unahisi kwamba Diamond Platnumz atamuoa Tanasha Donna au hatamuoa? Maana ndo haja na swali kubwa la Watanzania lakini pia Wakenya. Maana Wakenya design kama sasa hivi wamehaha sana kwamba je, Diamond atamuoa Tanasha Donna au hatamuoa? Na wenyewe pia wanataka kupata jibu, lakini design kama majibu bado hayajawekwa wazi. Kwa hiyo tusubirie siku ya 40 ya mtoto, lakini pia tusubirie siku gani ambapo Diamond Platnumz atamuoa, na kama akimuoa Tanasha Donna basi inshallah, lakini pia atakapomuoa yule mwanamke wa Oman basi inshallah pia, au sio? Shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu kwamba unahisi Diamond anafanya vizuri kuwazalisha watoto wa kike design, alafu kisha yeye kuteketea mitini. Shusha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nao. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kabisa kwa mtu wa kwanza kudaka zile update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo 2gether online every day. Bwana chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.